1 mstari wa 59 mpaka 61.
Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la babaye Zakaria. Mamaye akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo.
Hii kesi hapa ndio ile nilikuwa naelezea Zakaria. Mungu alishatoa unabii kwamba huyu mtoto ataitwa nani? Yohana. Ndugu zanguni wa Tanzania wenzangu, tunaishi maisha ya kikawaida mno. Wakati mwingine mnalazimishwa na wazazi, mnalazimishwa na mabibi. Walitaka kumpa mtoto jina kwa mujibu wa taratibu za ukoo wao, kwa mujibu wa taratibu za mila zao. Lakini hapa kuna watu wachache walishtuka wakasema hapana, huyo hataitwa nani hilo jina, bali ataitwa nani? Ataitwa Yohana. Maana ni Mungu kupitia malaika alimtokea Zakaria akiwa hekaluni, akampa unabii, utapata mtoto wa kiume na jina lake ataitwa jina fulani. Maisha ya watu wengi yameharibika kwa sababu mmepewa majina kwa mazoea. Mzazi wako amekupa jina kwa mazoea, mzazi wako amekupa jina kwa mujibu wa mila na desturi zenu, lakini sio mpango wa Mungu. Hakukupa katika mpango wa Mungu, hakukupa ili ubebe kusudi la Mungu. Leo tutamwambia Bwana ayatoe majina, atupe majina atakayowezesha kubeba huduma. Haya mambo sio kuchukulia kawaida. Unajua wazazi wetu bana, wengine mko hapa, Mungu awasaidie. Hatuna lengo baya, ila tunasaidiana tu, sema amina. Wazazi bana wanakubalianaga eti akizaliwa mtoto wa kiume ataitwa jina la upande huu, akizaliwa kike ataitwa jina si la upande huu. Yaani wameweka kwa utaratibu fulani na ndivyo ilivyo, yani watoi wapingi. Hapana, hatuongozwi na sheria za wanadamu, tunaongozwa na sheria ya Roho. Hii ndio inayotuweka salama.
Oh yes. Yes.
Usifanye kitu kumpendezesha bibi, fanya kitu kumpendezesha Mungu aliyemuumba huyo bibi. Fanya kitu kumpendezesha Mungu aliyemuumba huyo babu. Usimridhishe bibi ukamkosea Mungu, usimridhishe babu ukamkosea Mungu. Simama katika kusudi la Mungu. Na nyinyi wazazi wetu mlioko mahali hapa, eleweni hii, msiwabane watoto wenu. Lazima aitwe kwa jina langu, mimi si ndo babu, mimi si ndo babu. Ah, wewe umetokea wapi bana? Ataitwa kwa jina la Mungu alilosema, jina lenye maana ya kiroho. Ataitwa Mwokozi, ataitwa Mkombozi, ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi. Ataitwa Masihi kwa sababu hii na hii, ataitwa fulani kwa sababu hii na hii, lakini sio kwa sababu bibi anataka roho yake iendelee. Hapana. Narudia, usimpe mtoto jina kwa ajili ya kumpendezesha mtu. Usimuite mtoto jina kwa ajili ya kitu fulani. Huwa wanaumia sana huku baadaye wakija kujua. Na wakati wanaumia unaweza kuta hata wewe upo na hawajapata mchungaji wa kumwambia roho iliyopo kwenye jina. Hawajapata neema kusikia mafundisho yanayozungumza habari ya spirit inayotembea nyuma ya jina. Kwa hiyo wanabaki wana struggle, wanabaki wana struggle. Na inafika mahali ukishapewa ile jina, kama alikuwa na kitu fulani, lazima atataka kuachie. Ndugu zangu, hatujui background zetu. Inawezekana kuna vitu tunavyo lakini hatuvijui. Kwa hiyo haina haja ya kulazimisha vitu fulani. Tutembee katika neema ya Mungu. Wewe uliokoka, simamia ile eneo. Mwambie Mungu akusaidie na neema yake akusaidie. Na wewe ambaye ulishaitwa jina fulani ambalo unahisi ni chanzo cha shida, leo tutaomba atakomboa. Dakika 5 zinatosha. Mungu akubariki. Nikupe mifano michache kwenye Biblia ambayo inazungumzia majina kwa dakika chache. Hii utaandika chap chap. Namba 1, kuna mtu alikuwa anaitwa Nabal. Samuel wa kwanza 25:25.
Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliowatuma.
Huyu ni Abigaili. Aliona kuna patashika inataka kutokea, akamuwahi Daudi mapema, akamwambia hapana, na kuomba tusamehe. Yaani akaenda kuomba msamaha na kuomba tusamehe. Ninamjua. Hapo Bible haijaonyesha, lakini kama vile nasema ninamjua mume wangu na ujinga alionao. Na ndio maana anaitwa Nabal. Nabal maana yake ni nini? Mpumbavu. Okay. Wewe umechukua tu Bible umesoma Nabal, ukaita mtoto wako Nabal. Yaani si unajua kuna waumini tunachukuaga mstari mmoja tu kwenye Biblia. Kuna majina naonaga kwenye Biblia Nabal. Hey, mwanangu ataitwa Nabal. Kumbe umuita mpumbavu. Be careful. Namba 2. Mwanzo 32:24. Hapa ilikuwa ni kesi iliyokuwa inamhusu Yakobo. Yakobo alipambana na malaika usiku kucha. Imefika asubuhi ile malaika akamwambia, hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa nani? Israeli. Kwa nini? Kwa sababu umepambana na Mungu na malaika nao umeshinda. Kwa hiyo Israeli maana yake ni nini? Ushindi. Namba 3, Kutoka 2 mstari wa 8 hadi 10. Ataitwa Musa kwa sababu gani? Nimemtoa kwenye maji. Nisome.
Maandiko nasema, binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mamaye yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu Ukaninyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakuwa naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe, akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu nalimtoa majini.
Akamwita Musa akasema ni kwa sababu nimemtoa majini. Musa alikuwa ni nabii wa maji. Moses alikuwa ni nabii wa maji. Na ukitaka kujua sasa ninachokufundisha, Musa alitolewa kwenye nini? Kwenye maji. Mungu alipotaka kuwakomboa wana wa Israeli alimtumia Musa kuwavusha kwenye nini? Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na experience na maji. Afadhali ulipiga makofi na mimi umenielewa. Petro, Yesu alimtumia sana Petro kwenye uinjilisti. Kwa nini? Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki. Yesu akatumia experience ile ile kwenda kuvua nini? Watu. Kuna mtu ambaye alikuwa ni, yani kwa mfano mtu ambaye nikisema mbea ni neno mbaya, si ndio? Niseme mtu mwenye maneno mengi. Mtu mwenye maneno mengi unaongea sana. Kwa nini usitumie hiyo taaluma kuwaleta watu kanisani? Kwa nini usitumie hiyo taaluma kuwaleta watu kanisani? Mungu anaangalia kitu fulani alafu anapitia pale pale. Musa nimemtoa kwenye maji. Atavushaje hao watu? Atawavusha kwenye maji kwa sababu ana experience. Nyanyua fimbo yako juu, pa maji yakagawanyika. Kwa hiyo Musa alikuwa wazi anayaelewa. Wewe unayeogopa swimming pool, Mungu akupitishie upitishe watu kwenye maji? Sio rahisi. Kwa hiyo Mungu kuna wakati anaangalia kitu gani kiko ndani yako, alafu anakitumia kwa faida, anakiendeleza. Sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kitu kingine ni Mara. Nafikiri ni mkoa wa Mara huu. Kutoka 15:22 hadi 25. Yale maji yalikuwa machungu, wakashindwa kuyanywa. Kwa lile eneo likaitwa Mara. Hata ukifuatilia watu wanaotokea mkoa wa Mara wana uchungu, wana hasira, sekunde anapita na wewe. Ni watu ambao sio kuwachezea chezea, lakini kumbe historia ilianzia kwenye Biblia. Yale maji yalikuwa machungu, kwa ile eneo likaitwa nini? Mara. Wanaotokea mkoa wa Mara, sijui ndo hii, sielewi. Lakini hata wao ukiwachunguza chunguza, mwanamke atishiwi, mwanaume atishiwi. Nini? Roho ya uchungu. Uchungu mara nyingi unaambatanaga na hasira. Kuna mtu unaweza ukamkosea, haongei, ila unashangaa midomo inatetemeka. Kitakachofuata ni reaction. Reaction gani? Kulikuwa kuna chungu karibu. Reaction gani? Kulikuwa kuna panga karibu. Reaction gani? Kulikuwa kuna jiwe karibu. Mara. Kitu kingine, Jehovah Nissi, Kutoka 17 mstari wa 15 hadi 16.
Maandiko yanasema Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi. Akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Bwana aliapa kuwafagia, kuwamaliza Waamaleki wote. Kwa ile madhabahu ile jengo ikaitwa Jehovah Nissi, maana yake Mungu anakwenda kufagia na kuangamiza maadui zake wote. Simama juu. Tutasoma kwa pamoja Isaya 62 mstari wa pili. Isaya 62 mstari wa pili tutasoma kwa pamoja ukiwa umenyosha juu mkono wako wa kulia. Alafu tutasoma Ufunuo 3 mstari wa 12. Tutasoma kwa pamoja. Nyosha mkono wako kulia juu, tusome hiyo Isaya 1 2 3. Aha. Aha. Unaweza ukasahau maandiko yote, ila hili ndilo andiko la ibada yako ya leo.
Oh yes.
Libebe, nenda nalo.
I receive.
Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Mataifa waione haki yako na wafalme wote wauone utukufu wako.
I receive it. I receive it.
Mungu akupandishe viwango vya utukufu.
I receive it.
Mungu akukutanishe na watu wakubwa serikalini, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye huduma.
I receive it. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Natamka katika jina la Yesu Kristo, ukapewe jina jipya litakalotajwa na Bwana mwenyewe, jina la kufaa sana, jina lenye kibali sana, jina lenye utukufu.
I receive it. I receive it. Yes. Yes. I receive.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 12. Tusome wote 1 2 3.
Nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Yeye ashindaye nitampa kuwa nguzo. Nyosha mikono yako miwili juu. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natamka ushindi kwa watumishi wako hawa.
I receive.
Wape kushinda, wape kushinda, wafanye kuwa nguzo katika jina la Yesu.
I receive. I receive. I receive. I receive it.
Natamka katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Bwana akufanye kuwa nguzo katika hekalu lake.
I receive. I receive.
Hautatoka ukiwa na shida.
Yes.
Yeye ataandika juu yako jina la Mungu na jina la mji ambao utaishi Bwana ataweka juu yako.
Oh yes. I receive.
Itakuwa Yerusalemu mpya, itakuwa Dar es Salaam mpya itakayoshuka kwa ajili ya baraka zako.
Yes. Yes. Oh yes.
Nguvu za Mungu ziwe pamoja na wewe.
I receive.
Jina la Mungu mwenyewe liyo kwako, ukapewa jina jipya, ukapewa jina jipya, sio jina la wanadamu, sio jina la maumivu, ni jina la baraka.
I receive. I receive. I receive. Yes. Yes. I receive.
Utaitwa mwenye heri, utaitwa mbarikiwa.
Yes. Yes.
Pokea katika jina la Yesu.
I receive it.